Amen. Naenda kufundisha somo linaitwa kusali katika Roho. Kusali katika Roho. Halo? Nitaomba msomaji anifungulie kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiae, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kila. Amen. Nifungulie Mathayo 6, Mathayo 6:9 mpaka 13.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tazama, umeliachilia mchana wa leo, likafanyike mbegu, likazae matunda kwa watu wako, na likalete matokeo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Nitaomba nianze kusema hivi. Kuna tofauti kati ya kuomba na kusali. Amen. Narudia tena. Kuna tofauti kati ya kuomba na kusali. Hivi vitu vyote ni kama vimeambatana, lakini kuna tofauti kubwa sana. Halo? Sio kwamba unavyoomba unakosea au unavyosali unakosea. Ni kwa wakati upi, afu ni kipi kinatangulia, afu mwenzake anafata. Yesu Kristo anawaelekeza wanafunzi jinsi ya kusali. Halo? Tofauti ya kusali na kuomba inasababishwa na hapa. Halo? Naomba nikuelezee kwanza, alafu nitaenda kufungua andiko. Mungu anajibu maombi na anasikiliza maombi ya watu. Halo? Maombi ni kuwasiliana kati ya mwanadamu na Mungu. Narudia tena hapo. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Halo? Sala ni mazungumzo kati ya mtu wa ndani na Mungu. Halo? Si umeelewa hii tofauti? Maombi ni kuwasiliana kati ya mwanadamu au mtu na Mungu. Sala au kusali ni kuzungumza au mazungumzo kati ya mtu wa ndani. Halo? Ndio maana kichwa cha somo kinasema kusali katika Roho. Ninavyozungumzia mtu wa ndani, nazungumzia katika Roho.
Halo? Ngoja tufungue ile andiko la Luka 11 tuliloanza nalo, alafu tuone hii kitu ilikuwaje. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Alipokuwa mahali fulani akifanyaje? Akiomba. Huyu ni Yesu Kristo. Amen. Mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Sijui kama unaanza kunielewa vizuri. Si alikuwa mahali wanaomba? Kwa nini yule mwanafunzi hakusema kwamba tufundishe kuomba? Kwa hiyo ina maana kuomba alikuwa anajua. Yaani kufanya mawasiliano na Mungu walikuwa wanajua, lakini kuzungumza na Mungu kulikuwa kuna changamoto. Ina maana jamaa inaonekana walishajaribu sana, yaani mbona kila tukiomba hatuelewi? Okay, labda nikurahisishie hivi. Neno kuwasiliana au kuwasiliana, mimi naweza nikawa na namba yako hapa nikakupigia simu, halo fulani, au jambo sijambo, naendeleaje? Salama. Halo, hivi hapo nimetimiza lile lengo lililosababisha nikupigie simu? Yaani mfano nilisema kwamba nataka nimpigie fulani simu nimuelezee habari ya labda ya kuuziana lile shamba tulilozungumza. Alafu napiga tu simu, wewe unaendeleaje? Salama. Alafu nakata simu. Nimezungumza na wewe kwa habari ya mazungumzo ya kuuziana hilo shamba, ila si tumewasiliana. Halo? Sasa ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi. Tunafanikiwa sana katika kuwasiliana na Mungu, lakini katika kuzungumza na Mungu bado tunaonekana kufeli. Halo? Huenda ni mafundisho tuliopewa awali kwamba kuomba na kusali ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia akaomba papa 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 papa, ukapangilia maneno 1000. Alafu kumbe ulikuwa unawasiliana tu. Halo? Nitatolea mfano huu kwa marafiki. Marafiki si wanapigiana simu, wanaweza wakawa hawana pointi ya msingi sana au hawana neno la msingi sana la kuzungumza, ila wakaanza sasa ndo ile hata kuku amekunywa maji, halo, hivi ile nguo yako ulioivaa siku ile ulipendeza, hivi unaniambia ile basi ulipanda siku ile lilikuwa lina weifa, hivi uliniambia kwamba wakati unasafiri kuelekea Dodoma ni hoteli gani huwa mkiingia na, yani mnawasiliana, lakini kilicho ndani ya mawasiliano yale kimebeba ujumbe gani? Halo? Okay, unamwambia Mungu, Baba, ninakuja mbele zako na kushukuru Mungu, wewe ni Mungu wangu, nahitaji unipe gari. Halo? Halo? Umewasilisha. Ukishamaliza sana nahitaji gari, yeye anakuja na mazungumzo, wewe haupo. Hamjazungumza. Halo? Hebu jaribu kunielewa taratibu. Huyu mwanafunzi mmoja akasema hivi, tufundishe sisi kusali. Hajasema tufundishe kuomba. Akasema hivi, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mstari wa pili akawaambia hivi, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe au litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamee kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Halo? Hapa unasali sala kwa kufanya mazungumzo. Sasa hii ni sala, achana na yale maombi sasa. Yale maombi umepeleka mahitaji yako, mmewasiliana pa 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 pa. Sasa huku kwenye mazungumzo ndo unasikia sasa Baba yetu. Cha kwanza anatanguliza ile nafasi ya Mungu. Mungu ni baba. Baba nilishasema, baba sio jinsia. Baba ni majukumu. Baba ni ule uongozi wa juu wa Mungu mwenyewe. Yeye ni muumbaji, ni baba wa vitu vyote. Utukufu wote ni wa kwake. Vyote alivyovifanya ni vya kwake. Kwa ni baba. Kwa unavyopeleka sala yako kusema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, cha kwanza unazungumza naye na unadhihirisha kwamba yeye ni baba. Ni baba kivipi? Cha kwanza Biblia inaniambia aliye mbinguni. Mbingu ni wapi? Mbingu sio kule kunakopita ndege. Halo? Mbingu sio kule kunakokatiza kunguru. Mbingu ni mfumo wa Mungu, mahali ambapo anapatikana katika uhalisia wake uliojaa utukufu. Amen. Ndio maana anasema hivi, huku duniani au huku chini ni mahali pake pa kuweka nini? Miguu. Halo? Afu kule mbinguni ni mahali ambapo kiti chake cha enzi kimefanyaje? Sasa usije ukaanza kupiga picha umekaa kabisa kwenye kivuli. Nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja, sijui ni wa sayansi, sikumbuki vizuri maana nishatoroka muda. Alikuwa anatuambia kwamba ukikaa kwenye kivuli ambacho kimekolea sana, yani kwenye miti mikubwa, ukikaa muda mrefu ukiangalia juu unaona nyota. Sijui kama nyie mliwahi, kuna ni mchana hivyo, mliwahi kufanya hilo zoezi? Sasa sisi tulikuwa tunafanyaga, unaenda kwenye miti mikubwa iliyotulia, kuona kaa kile kivuli kimepoa kabisa, kuona kaa unaangalia unaona kweli vinyota nyota, afu ni mchana. Sasa usije ukawa naona unatafuta kivuli, unakaa unaanza kufikiria hivi, Mungu si yuko mbinguni kule? Mbingu inayoongelewa ni kwenye ule utukufu wake wa juu anakopatikana yeye wakati wote. Halo? Kwa hapa anaposema Baba yetu uliye mbinguni, anadhihirisha kwamba Baba yetu ambaye wewe ni utukufu wa mwisho, wewe ambaye ni kila kitu. Halo? Wewe ambaye umetufanya sisi, uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Halo? Hivi tuko pamoja? Jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Ufalume wako uje. Uje wapi? Halo? Ufalume ni nini? Ufalume pia ni mfumo wa Mungu ambao umebeba kila kitu ambacho kinastahili kupatiwa watu wake. Halo? Ukienda kwa wafalume au mifumo ya kifalme, huwa kila kitu kimeandaliwa katika utaratibu. Mlinzi atakuwa getini, wa mapokezi atakuwa eneo la mapokezi, wa kufua nguo atakuwa kwenye kufua nguo. Yaani kila mtu yuko kwenye eneo lake. Kwa hiyo anaposema kwamba ufalme wako uje, halo, yaani ule mfumo wa kimungu uje kwenye maisha yetu. Mfumo wa kimungu ni nini? Mungu amesema nimekuumba ili ukaniabudu. Sasa ule moyo wa ibada sasa uje ndani yetu. Halo? Haleluya. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu kumtumikia, mapenzi ya Mungu kumwabudu, mapenzi ya Mungu ni kuyafanya yale ambayo tumeelekezwa. Halo? Kwa anaposema kwamba yatimizwe hivi, umewahi kujiuliza, ndo lile swali la asubuhi kwenye shule ya Biblia kwamba hivi wewe unahisi ni mtii? Okay.
Huku anasema mapenzi yako yatimizwe. Wewe huwa unatimiza mapenzi ya Mungu au huwa unakaa kwenye mapenzi ya Mungu ili yatimizwe, au unataka mapenzi yako yatimie? Lakini kwa kumlazimisha Mungu. Halo? Ni kweli unaamini haya ni mapenzi ya Mungu? Au una mapenzi yako au una ajenda yako katikati ya mapenzi ya Mungu? Halo? Tena yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Umeona sasa? Kwa huku duniani tumepewa maelekezo namna ya kuenenda, namna ya kufuata, namna ya kuishi, kwa sababu anavyosema kama huko mbinguni, ina maana kule mbinguni wanaishi kwa mfumo wa kusema sasa hivi ni muda wa kusali, wanasali. Halo? Ukiambiwa huu ni muda wa kuabudu, ni kuabudu. Halo? Sasa anasema na huku duniani haya mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko wapi? Mbinguni. Ina maana mbinguni kule kwenye mfumo wa Mungu sasa. Ina maana kule huwa kuko kumenyooka tu, hakuna kona. Utupe siku kwa siku riziki yetu, au utupe leo riziki yetu. Halo? Hapa unaendelea kuzungumza na Mungu. Yaani sio tu from nowhere umetoka kule, umepigwa na njaa zako, umepiga miayo, unakuja Mungu, yani hata sijala kuanzia asubuhi, nahitaji unipe mkate, mkate Baba, imeandikwa mwenye haki wako ataishi kwa imani. Baba, mimi nina imani, achilia mkate Baba, achilia mkate Baba. Halo, umezungumza na Mungu au unaendelea kuwasiliana naye na kumchombeza? Halo? Hapa anawafundisha namna ya kusali au kuzungumza na Mungu. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Hapa tayari huyu mtu anasali akiwa kwenye mfumo. Yaani unazungumza na Mungu, yaani hiyo riziki unaitaka ukiwa kwenye mfumo. Anawafundisha kusali hapa. Utusamee dhambi zetu. Hapa ndo kuna kipengele hapa. Utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Sasa hapa hichi ni kipengele kingine cha haya mazungumzo. Kumbe haya mazungumzo pia yanabebwa na hili jambo, utusamee dhambi zetu. Yaani unazungumza na Mungu. Sasa kweli umeenda kuomba ile riziki, umeomba ule ufalme ushuke, ufalme umeshuka, pa, una kila kitu. Lakini hapa kuna kipengele, utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye au kila tunayemkosea, na usitutie majaribuni. Halo? Hivi hii sala ya Baba yetu si huwa tunaisali sala ya Bwana? Na huku mwisho tunasema kabisa utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Alafu unahisi kabisa kwamba Mungu hajakugundua kwamba usamei? Halo? Hivi unahisi kwamba Mungu yuko likizo masikio yake? Halo? Unahisi asikii? Unahisi haoni? Utusamee dhambi zetu kama sisi. Huu ni ufunguo. Halo? Umezungumza naye kule, huku na kwenyewe kuna ufunguo wa chumba kingine. Ukianza kuangalia maandiko kuanzia huu mstari wa kwanza mpaka huu wa nne, hii ilikuwa ni milango. Yaani kila unavyozungumza unapiga hatua kuingia kwenye mlango fulani ambao umebeba kila kitu. Halo? Ukiomba au ukisali, ukizungumza tena kwa mstari unaofuata unapiga hatua, mlango mwingine unafunguka. Umemaliza hatua zote, unafika kwenye huu mlango wa mstari wa nne, unaanza utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi Tunawasamehe kila wanaotukosea. Mungu ashika kichwa, uwi. Uliwasamehe lini? Mlango umeendelea kufunga vile vile. Pa. Halo? Unajua hata system ya kamera, sitaliongelea hilo ndani sana, ila nataka nikuambie tu juu juu. System ya kamera wameiga mfumo wa mbinguni. Yaani iko hivi. Simuwahi kwenda kwenye ofisi ambazo zina kamera. Yaani kama hutakiwi kuingia ule mlango hauwezi kufunguka kwa sababu inaoperatiwa kule ndani, so anakuona. Halo? Yaani usifikiri tu unapofika pale mlango unafanya kwamba umeruhusiwa tu, kwamba imetokea. Huyo ni nani? Kwa hiyo sasa na kwenye hivi vyumba umeomba, umesali huku, umefika hapa, utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamee kila tunaowakosea. Mlango umefunga vile vile. Halo? Najaribu utafakari ili kusaidie. Naongelea kusali katika roho. Siongelei maombi leo. Nilizungumzia maombi kwa sehemu na nitaenda kukuthibitishia. Halo? Haleluya. Hivi sijui kama unaipata vizuri. Halo? Hebu nifungulie Matendo ya Mitume 10. Alafu 10:30. Tuanze kuangalia sasa tofauti ya maombi na hiyo sala. Alafu itakusaidia hii. Tuongelee kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume 10.
Mstari wa 10.
Matendo ya Mitume 10:30. Kuna jambo utaenda kuliona hiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu. Nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Amen. Halo? Sijui kama umepata kitu hapa.
Amen.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu. Yaani alikuwa akizungumza na Mungu. Halo?
Amen.
Nyumbani mwake akaletewa maono. Halo? Nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Sasa unaweza ukaona sasa huyu jamaa wakati anasali, ule mlango wa yale maombi yake kusikiwa ulifunguka. Halo? Kwa nini ulifunguka? Kwa sababu alikuwa kwenye mazungumzo ambayo yana ukamilifu. Si unaona hapa inathibitisha kwamba maombi yako yamesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Unajua nikiongelea sadaka, kuna mtu anaanza kupiga picha. Sasa nina 1000 tu, sijui kama atanikumbuka, nina 5000, nina 10,000. Rafiki, sadaka inayoongelewa hapa usiitazame kwa upande mmoja kwamba ukatazama fedha tu. Hivi wewe umejitoaje umekuwa sadaka kwa huyo Mungu wako? Huyu Mungu unayemwabudu, unayesema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kuna sehemu nguvu zako zimewahi kuwa sadaka? Kuna sehemu umewahi kufanyika sadaka ili au maombi yako yasikiwe? Kuna sehemu umewahi kuwa sehemu ya Mungu kutukuzwa ili maombi yako yasikiwe?
Halo? Ni unaenda kwa kupapasa au unaenda huku ukijua? Tunasali sala ya Baba yetu kila siku, lakini ni kweli tunaenda kwa kuzungumza au tunaenda kwa kuomba? Halo? Haleluya. Natamani upate kitu ili utoke kwenye hicho kitanzi ambacho umekishikilia, kwa sababu sio kwamba kuna mtu kakishikilia. Halo? Hakuna mtu aliyekushikilia kitanzi kwamba hata kukuingiza akunyonge. Halo? Umeshikilia kitanzi mwenyewe. Halo? Mstari wa 4 nimeuzungumzia sana ule kwenye ile Luka kule, kwenye kusamehe, mlango ili ufunguke, maombi yako yasikike, sadaka zako. Halo? Kusamehe. Amen. Kwa nini habari ilikuja ya mpaka hawa jamaa kuanza kufundishwa kuomba? Kwenye Mathayo 6, nitaenda haraka kidogo. Kwenye Mathayo 6 mstari wa 5, Biblia inaniambia hivi. Mathayo 6:5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Amen. Kwa kusali siongelei ile ya kuomba ili tukuone, naongelea kusali kuomba katika roho. Yaani roho yako inaomba, au unavyotuambia Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, yaani unaturidhisha ili tuone unasali, au unatoa sauti ili upande wa pili waone kwamba ile nyumba kuna mtu anawasha fire pale. Halo? Usifanye kama wanafiki wanaokaa kwenye njia wakiomba, wakinena kwa lugha, wakiyataja maneno ya Mungu, lakini wale watu hawasali. Halo? 6:7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Amen. Kusali ili Mungu akusikie, ashawishiwi na maneno mengi. Una hoja ipi ambayo umempelekea yakawa ni mazungumzo yatakayosababisha maombi yako yasikiwe? Halo? Kwa hiyo kumbe hata hii kuwa mengi haisaidii. Tunaweza tukashikana mikono hapa kwamba yani hapa tunapiga masaa 8. Halo? Atoki mtu hapa, tunafunga milango, tutaomba masaa 8. Kumbe yale masaa 8 yote tumeacha tu kwenda kula ugali wetu na dagaa. Halo? Haya maombi yanaitwa tu maneno mengi, afu hayafiki popote. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Umeona kuna jambo lingine tena hapa. Ndio maana nikasema hivi, kusali katika roho. Unavyoanza tu kuomba, yani unavyowaza tu, Mungu anajua unataka kuzungumza nini. Kwa hiyo ujaze maneno, uzunguke kwamba utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea, afu hujasamea, anajua. Halo? Amen. Ujumbe huu kusaidie mchana wa leo. Sasa hapa 9 ndo pale sasa anapokuja kusema hivi, nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hivi we mara ngapi umetiwa majaribuni? Na kilichokusababisha utiwe majaribuni, muda mwingine tu ulienda bila pointi. Alo, umeenda umesali sala ya Baba yetu vizuri. Alo, mlango tu mmoja uliokusababisha ukatiwa majaribuni, huenda ulishindwa kusamehe. Alo, utuokoe na ule muovu. Unaomba maombi ya kuokolewa. Alo, Baba, umesema utamtuma malaika wako anitangulie mbele, ataniokoa, atanikinga. Ni kweli atakukinga, atakuokoa na ule muovu, lakini ukiwa kwenye mfumo wake. Alo, hausaidiwi kwa sababu umelia sana, hausaidiwi kwa sababu umeomba sana. Unajibiwa kwa sababu umeomba au umesali katika mfumo wa kimungu. Amen. Kwa kuwa ufalme ni wako. Hivi ni kweli wewe unaamini ufalme huu wote ni wa Mungu? Au unaamini muda mwingine ni akili zako? Au unaamini muda mwingine ni hiyo kazi yako? Au unaamini muda mwingine ni kwa ajili ya hicho kipawa chako? Alo? Kwa kuwa ufalme ni wako, unaamini wewe unaposali hiyo sala ya Baba yetu na unatamka kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Unaamini kwamba ufalme huu wote ni wa Mungu, afu ni Mungu Baba yako aliyoko mbinguni. Halo? Ni kweli unaamini kwamba sistimu yote ya mbinguni ipo kwa ajili ya maisha yako, kuwa sehemu ya maisha yako? 14 anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Halo? Yaani hapa na kwenye umewekewa kufuli. Yaani wakati unaendelea kusonga mbele, milango yote ishafunguka, hapa wakutana na kufuli. Linafungukaje? Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Funguo cha mlango unafunguka, unaingia. Ewa. Halo? Usisali kwa mazoea, usiombe kwa mazoea. Mungu sio wa mazoea. Mungu ni wa utaratibu, ndio maana umewekewa mfumo. Halo? Yaani sitoke, unajua, ngojeni niwaambieni kitu. Hii si milango hii. Hii si milango hii, huu na ule pale. Yaani wewe haiwezekani ukasema kwamba mimi leo natokea pale dirishani. Cha kwanza tutahisi vitu viwili, huenda umeanza kuchanganyikiwa. Halo? Ama labda sasa ni kibaka, unataka kufanya mazoezi kupitia dirishani. Yaani hatutakuelewa kwa sababu si mlango huu hapa. Huu mlango ni kwa ajili ya kuingia na kutoka. Mlango ule pale kwa ajili ya kuingia na kutoka. Dirisha na lenyewe lina kazi yake. Sasa wewe unaamua kwamba natokea dirishani. Halo? Sijui kama kuna kitu unapata. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Yaani hii imethibitika. Halo? Yaani hajasema kwamba nitakufikiria. Yaani usipomsamehe mtu nitakufikiria kwamba huenda na mimi nikusamehe au nikupotezee. Yaani hii ikathibitisha kabisa. Msipowasamehe watu makosa yao, alafu bahati mbaya hayajaorozeshwa. Kwa sababu kuna mtu anaweza mtumishi wewe unaongea tu, wewe hujawahi kukosewa. Halo, Biblia haijaelezea kwamba ni kosa lipi. Msipowasamehe watu makosa yao, yaani yale unaoyaona makubwa, yale unaoyaona mengi, yale unaoyaona hayasameheki, ndio hayo Biblia inaniambia hivi. Yaani Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu.
Sasa lile unalosema kwamba hivi mtumishi wewe makosa huyajui, wewe hujawahi kukosewa, alafu wewe kale unakoona kadogo kale hakusamii. Mathayo 17:21 anasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Halo?
Amen.
Hapa mpaka wanajibiwa hivi. Yaani Mungu atusaidie sana. Unajua ilitokana na nini mpaka akawajibu kwamba namna hii haitoki hivi hivi ila ni kwa kusali na kwa kufunga na kusali? Hawa jamaa, hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanakemea pepo sehemu, wanatoa pepo. Wameenda wamepiga fire kama Wakristo wanavyojua kupiga fire. Wakapiga fire kweli kweli, toka toka wewe pepo mchafu, pepo wa bibi yake, pepo wa shangazi yake, tunakuamuru ondoka. Pepo linawatazama tu. Halo? Si unanielewa? Pepo linafanyaje? Linawatazama tu. Limewatazama. Sasa Yesu akatokea. Halo? Yesu alipotokea kwenye huu mkutano, angalia kitu kilichotokea hapo. Hebu rudi hapo 14 hapo. Nao walipofika, au Mathayo 17, nisije nikakupoteza, Mathayo 17:14, nimerudi hapo juu sasa. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti, akasema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Sasa sikia hapa mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Amen. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yaani fikiria, hao wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu wakati wote. Wakienda mahali kunywa juisi wanakunywa wote. Halo, unajua hapa siongelei mbinguni. Naongelea Yesu Kristo ambaye aliishi kama mwanadamu. Maana kuna mtu anakuwa Yesu tena kunywa juisi. Halo, Yesu alizaliwa kama mwanadamu. Halo, akaishi kama mwanadamu. Kwa hata juisi alikunywa. Kwa ninavyokuambia kwamba wakati wanakunywa juisi, wanapita mahali wanakunywa sijui ni chai, hawa watu ina maana walikuwa hawajamuelewa Yesu. Wameshindwa kutoa pepo hapa. Ehe. Yesu akawajibu hivi, mstari wa 20. Akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Tena upungufu wa imani yenu. Yaani sio imani ya mimi Yesu. Halo? Kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sasa hapa kwenye 21 ndiko kupitisha muda ule, ndo anasema hivi sasa, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini ametumia neno kusali? Ni kwa kukaa kwenye mfumo wa Mungu na kuzungumza na Mungu sasa. Ndio maana hajasema hivi namna hii haitoki kwa kuomba na kufunga. Kuomba sikuwasiliana. Kwa hawa wanafunzi walichokosea sasa, au walipochemka, muda wote walikuwa wanawasiliana tu na Mungu. Mungu, ili pepo toka, ili pepo toeka, ili pepo ondoka, rudi kwa shangazi yake. Wanawasiliana tu na Mungu na Mungu anawatazama tu.
Alo, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani kwa kuzungumza na Mungu, kwa kukaa kwenye mfumo wa Mungu ili hii hali itoke. Kwa wamepambana kote. Kwa kumbe ilikuwa namna hii haitoki kwa kufunga na okay. Labda nikusaidie kitu mwenzangu. Halo, tunajua chakula ni kitamu, hasa cha hapa Tanzania, kwa sababu chakula cha Tanzania kina amani. Usikii bomu, usikii bunduki imelia kwenye kichwa chako ukimbie uache ugali. Halo, kwa mwaka mwenzangu, mimi na wewe tunafunga mara ngapi ili tumtafute Bwana, ili tunavyoenda mbele za Mungu na kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Halo, ni kweli kwamba tumekubaliana kwamba ugali dagaa ndio kipaumbele chetu, kwamba sisi tunapiga mwanzo mwisho? Halo, namna hii haitoki. Halo, yani hicho kilichokuzuia, hicho ambacho kimekukwamisha, kuna muda kwa namna hii hakitoki ila kwa kusali na kufunga. Halo, unapata kitu? Narudia tena, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.